Mheshimiwa Mramba amefanya mengi kitaifa na siwezi kuyasema yote. Tukumbuke vile vile alikuwa ni mbunge wa Rombo. Hapa Rombo watu wengi wanamkumbuka Mheshimiwa Mramba kwa sababu ya barabara ya lami. Hii barabara ingejengwa, lakini pengine kama sio Mramba isingejengwa kwa wakati ule na isingeanzia Mwika na kuanzia Marangu kwenda mpaka Kamwanga na kushuka kwenda mpaka Custom pale Tarakea, kwa sababu fedha ambazo alikuwa amezipata zilikuwa hazitoshi, na ninajua hivyo kwa sababu nilikaa hazina na niliambiwa. Akaamua barabara ijengwe kutoka Kamwanga mpaka Tarakea kwanza. Akasema hata nikiondoka atakayefuata ataona aibu kuwa na lami ambayo haifiki kuungana na lami nyingine. Ilikuwa ni kazi ya Mheshimiwa Mramba. Ni kweli, narudia, barabara ya lami ingejengwa, lakini pengine isingejengwa wakati ule, na pengine isingejengwa kuanzia kule ilikuanzia kuishia mpaka Kamwanga. Lakini si barabara tu tunayomkumbuka nayo Mheshimiwa Mramba kama mbunge wa Rombo. Alipoanza kuondoa vikwazo vya biashara, Rombo ni wilaya ya wafanyabiashara, sote tulifaidi sana. Kama nilivyotaja, magari mengi yalinunuliwa, biashara ilishamiri zaidi Rombo na Tanzania nzima kwa sababu ya hatua ambayo alikuwa amechukua. Mheshimiwa Mramba alipokuwa mbunge alikuta wilaya hii ina shule 7 tu za sekondari. Wakati wa kuanza kujenga shule za kata chini ya ubunge wa Mheshimiwa Mramba, na mzee Anton Tesha yuko hapa, na nimemwona ndugu yetu Raymond Mushi akiwa mkuu wa wilaya na dada Teresia Mbano, walisimama kidete kuchangisha fedha. Ameondoka, ameacha zaidi ya shule 40 za sekondari katika kipindi kifupi alichokuwa, na zile shule nyingine ambazo zilikuwa hazijakamilika, moja ni ya Keni tunaiona hapa. Alivyoondoka miaka 10, hata punje moja ya mchanga haikuongezeka. Kwa muda wote alikuwa ameondoka kama mbunge wa Rombo. Ndio maana Rombo haitakaa kamwe imsahau Mramba kama mbunge bora kabisa kuwahi kuwakilisha Rombo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi kama mbunge wa Rombo, mbele ya jabali aliyelala hapa, na ahidi kazi hiyo aliyoianza tutaimaliza. Pamoja na kuendelea kupigania Rombo kwenye elimu, aliendelea kupigania Rombo kwenye kilimo cha maparachichi, kilimo cha ndizi. Hakujali matokeo ya uchaguzi na misukosuko mingine, aliendelea kupigania Rombo yetu hii na aliendelea kupigania taifa letu hili. Ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana kupata mtu mwenye moyo wa ukarimu, ujasiri, uvumilivu na mpenda maendeleo kama Mheshimiwa Basil Pesambili Mramba. Tutamisi kweli kweli. Leo tunasherehekea maisha yake, tuadhimishe mafanikio yake, tufurahie maisha yake mazuri na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike.
Niombe tu familia kuendelea kuwa na mshikamano, kuendelea kutambua kwamba huyu mzee nimeambiwa kwamba alikuwa ana kawaida ya kushirikiana na nyinyi, kuongea na ninyi, kuwaasa. Basi pamoja na kwamba ameondoka kimwili, lakini kiroho na uhakika bado ataendelea kuwa na familia. Hivyo familia, poleni sana, na wananchi wote wa jimbo la Rombo na wilaya ya Rombo na pili pole, na tuzidi kumwombea Mheshimiwa Mramba, Mungu roho yake aiweke mahala pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe.
Maisha yake yamejieleza tangu alipozaliwa, shule alizosoma na madaraka ambayo alipewa ndani ya nchi yetu. Sote ni mashahidi, Basil Mramba amefanya kazi kweli kweli. Sote ni mashahidi, Basil Mramba alikuwa mzalendo wa kweli. Sote ni mashahidi, Basil Mramba alipenda watu. Sote mashahidi, Basil Mramba alipenda familia. Lakini sote mashahidi, Basil Mramba aliipenda Rombo.
Sote mashahidi, Basil Mramba alipenda Kilimanjaro, alipenda Tanzania. Sie ambao tumebaki, kuna mambo ambayo tunayajifunza. Kwanza, tunapopata nafasi mahali popote ya kutumikia watu, tuwatumikie bila kujibakiza. Tufanye kulingana na maelekezo na taratibu kama alivyofanya. Kwa hakika hatutamsahau wana Kilimanjaro na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni mtu ambaye hakati tamaa, ni mtu ambaye akiweka mipango anataka kuona yanatokea, na tumeyaona ndani ya mkoa, ndani ya Rombo na ndani ya Tanzania. Tuchukue nafasi kumwombea Mungu ampokee mahali pema peponi, astarehe kwa amani.